Yeye alikuwa kwenye maombi. Tetea taifa lako, usaidie taifa lako, wewe ndiye Mungu. Yeye alikuwa kwenye maombi. Sasa Mungu alipotaka, hebu nisikilize na unielewe, alipotaka mtu ambaye misuli yake ya rohoni, uwezo wake wa rohoni, mamlaka yake ya rohoni, utisho wa rohoni, uzuri wa rohoni unaweza kulibeba taifa zima.
Amina.
Ilionekana wana wa Israeli hawawezekani wakafanya hivyo, kwa sababu kwanza sio watu wa kuomba, kunung'unika kila siku.
Amina. Amina.
Mwajua hata walipoenda kwenye nchi ile kupeleleza, ni watu wawili tu wenye taarifa njema, Caleb na Yoshua.
Amina.
Haya. Kwa hivyo sasa naomba nirudie. Kwa hivyo Mungu hakuna haja kukabidhi taifa kwa Mwisraeli anaitwa pengine Francis. Francis mwenyewe ibada ya Jumapili, na akija saa 5 pumbavu. Alafu huyo umtwike taifa la Tanzania atapitia mpaka jehanamu.
Amina.
Yes. Ndio maana mimi nawaambia ukiamua kunifuata kwenye huduma hii uamue vizuri.
Amina.
Sio mchezo. Pastor wanafuata wanasema bwana vita vikali. Huyo sio mchezo.
Amina.
Unajua taifa la Tanzania na misingi ya taifa hili. Alafu unaletwa na misuli ya kijiko kijiko kidogo kidogo kile. Akatafuta mtu ambaye niangalie ameshiba, ameweka misuli kiroho, mtu ameomba, ameomba na hajawahi kutangaza popote naomba. Watu wale Yoshua yuko wapi? Yuko kwenye hema. Hata hiyo wengine walikuwa hawajui anafanya nini. Hawajanielewa. Hata wengine hawajua Israel. Yoshua wanabaki kukoroga damu huko au kufanya nini?
Amina.
Sasa nisikilize, mbingu zilipoangalia zikasema nataka nimpe mtu ili jukumu la kuwafikisha sasa kwenye nchi niliyowaahidi. Kura zote zikapigwa mbingu. Halmashauri ikaitika ikasema tiketi ya kwanza Yoshua mwana wa Nuni. Ungemshangilia Bwana kwa sababu umeelewa. Nikasema nini? Na nini kilichofanya Yoshua mwana wa Nuni apate kibali? Alikuwa na misuli ya maombi. Alikuwa na misuli ya kulalama kwa Bwana, kumwambia Bwana kuhusu taifa lake, nyumba yake Israeli. Nchi hii Bwana itetee, isaidie taifa hili. Hebu niangalie. Hata hivyo hakuna huduma nzuri itakabidhiwa mtu ikiwa hata kwa kwenye maombi. Hata unaweza ukaitwa Mungu akaahirisha na wito huo akasema acha niwape wengine waendelee. Huyu hawezi huyu. Mla makande huyu. Mla ugali na kushiba tu ovyo ovyo huyu. Anavimbiwa kila siku huyu. Ataua watu. Kitu kilicho chema anawapa watu kama kina Yoshua. Watu ambao wamekaa kwenye maombi mpaka amekuwa maombi, amekuwa maombi, amefanana na maombi. Na ndio maana nikwambie, ndio maana kanisa lina shida kwenye eneo la utumishi sahihi. Nimekuambia unaanzia kwenye hema la maombi la Yoshua. Hema la maombi la Yoshua.
Amina.
Sio step za madhabahuni. Hata msiposema amen waimbaji, hiyo sio shida yangu. Mmekasirika? Sawa. Sawa, kuna shida. Si mmekuja? Aliwaambia mje nani? Sio. Sio hiyo. Huduma haikuanzia kwenye huko huko huko. Hii vitu mmeiga. Mmetoa tu huko mlikotoa, mnajua. Watu walianzia huduma huko kwenye hema la Yoshua. Nilikwambia mimi Mungu alinikamata mwaka mzima sikwenda chuoni. Nimemaliza mwaka 2004 sekondari. Na nimepita mitihani vizuri. Kutaka kwenda chuo baba akagoma. Wewe umekuwa mtakatifu sana, sikupeleki chuoni. Nenda wakusomeshe ile kanisa. Akaniacha hoi. Nikaenda nikazamia kanisani. Muda wote nikaenda kanisani nikaanza kuomba. Alafu Mungu akanipa amani, wewe endelea kunitumikia.
Amina.
Alafu sikujua kwa nini nafanya hivyo, nikamwambia baba nakupenda na tukaendelea kuishi vizuri tu. Huko ninafanya maombi kanisani muda wote mwaka mzima. Ulipoisha mwaka mmoja na nusu ndio baba akataka kunipeleka chuo na akanipeleka chuo. Lakini muda wote nilicheleweshwa mwaka mzima ili niombe. Fikiria.
Amen.
Na nilipokwenda chuoni nilisimama kidete. Watu wanakwenda chuoni wanaharibika, si kuharibika. Nimetoka chuoni nikiwa moto wa kuotea mbali mpaka leo. Na huko ndiko watu waliharibikia. Aliniambia omba kabla hujaenda, na sikujua kwa nini mwaka uliahirishwa. Aliniambia omba vizuri, ukitoka hapa ukienda chuo hakuna kubadilisha na mazingira ya chuo na kisasa na teknolojia, sio na mavazi na vitu gani, hautaweza kubadilisha na vitu hivi.
Amina.
Wakati nilipokuwa kwenye maombi sikujua ananisaidia kuweka msingi wa huduma ijayo.
Amina.
Hamjanielewa? Yes. Nisikilize, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alitaka kuliokoa taifa, kulipeleka kwenye nchi. Nisikilize, ngoja nielewe. Kuna baraka za kiroho ambazo Mungu alitaka kulipa taifa la nini? La Israeli. Sawa sawa, za Kanaan.
Amina.
Kumbuka hapo sio mbinguni. Lakini ili alipe taifa hilo baraka hizo, akamtafuta mtu ambaye anafaa kupeleka watu hawa katika baraka za kiroho. Akamkuta Yoshua. Na maana ya Yoshua katika lugha ya Kigiriki, Yeshua ni Mwokozi. Oh my God, my God. Yeshua ni Mwokozi. Hata hivyo Yesu na Yeshua ni kitu kimoja.
Amina.
Kiongozi aliyefanikiwa ni Yoshua.
Amina.
Na Yesu ndiye alifanikiwa kuokoa wanadamu. Kwa hivyo picha inafanana.
Amina.
Japo Kanani sio mbinguni, na Yesu anatupeleka mbinguni. Tofauti iko tu hapo. Haya, Jesus Christ. Wangapi mmenielewa kufika hapo? Eh? Hebu nikueleze kitu. Inawezekana mtu anauliza, unasemaje sasa? Na maana hii, Mungu alipoona nani anaweza kulibeba taifa, nchi kubwa kama hii ya watu wenye kunungunika na kulalamika, nani abebe taifa? Hakumtafuta mnungunikaji, mwenye kulalamika, mzinifu na mwasherati, kahaba na muongo na mwenye hila na vitu vya kutunza, asiyesamehe. Alitafuta mtu tu mmoja ambaye anadumu kwenye hema bila kutoka akiomba, na akasema taifa kama hili haliwezi kufika kwenye ahadi bila mtu wa aina hii. Na aliposema nikitaka kutimiza hili nimchukue mtu, akamkuta Yoshua mwana wa Nuni, mtu aliyeomba sana siku za ujana wake wote. Na huyu ndiye alichukuliwa kwenda kulipeleka taifa. Watu wakawa wananishangaa nikiwa kanisa la kwanza wakati naokoka. Nikija kwenye ibada napiga magoti huko nyuma. Na alama hapa, samahani. Nalia kama mtoto, nimejikunja hivi mpaka jioni nalia tu, naomba. Mtu akiniuliza nini, hata mtu akipita na huyo mtu analiombea kanisa. Mimi sijui mpaka leo ndio naelewa. Alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kanisa la Tanzania na mataifa. Nalia tu, nalia kanisa. Nikisema tu wakumbuke wachungaji, nalia mpaka mwisho. Wakumbuke mitume, nafutuliza. Yaani ninapita, nikigusa tu watumishi napitiliza. Sasa sikujua kumbe ananiandaa. Nikawa nalia sana. Siku moja nilikuwa napita katika mji mmoja, usiniulize ni wapi. Nikaona wimbo wa Christina Shusho, nikumbuke Baba unapowazuru wengine naomba. Alafu pale chini mnajua kuna kwenye ule wimbo wanachora ramani ya Tanzania, wanapeleka mpaka bungeni. Ni sawa au nimekosea? Video inasema inaonyesha hivyo. Wanapeleka bungeni, wanaonyesha ile speaker wa bunge anaonyesha kitu fulani. Nikiona taifa hilo hii imechorwa, alafu naona kumbuka Tanzania, ninalia sijawahi. Na niko barabarani, ni watu wanapita, ninabaki nalia, wananipita, wanashangaa, huyu analia ni kijana, anaangalia kwenye video dukani. Hamjaelewa jinsi ambavyo Mungu huwakamata watu. Kwa sababu hujawahi kukamatwa, ndio maana unaangalia kama vile unataka kukimbia njia. Kukamatwa kuna mambo yake. Watu wanapita. Mbona? Haleluya. Haleluya. Mama angalie tu, acheni angalie, angalie nyuma. Hebu niangalie. Watu wanauliza, huyu kijana analia, anaangalia wimbo, kumbuka bunge la Tanzania, kumbuka nchi ya Tanzania. Nini analia huyu kijana? Wanapita, alafu baadaye napangusa machozi. Nimetoka chuoni. Wakati niko chuoni. Sio chuo cha Biblia, chuo cha biashara. Mimi nilikuwa sifikiri haya. Nilikuwa nasoma masomo yangu na mimi nipate kazi kama watu wengine. Kwa hivyo, alafu nikirudi nyumbani naomba sana. Tena kesho nikikuta wameweka tena. Nikumbuke Baba, nikikumbuka taifa la Tanzania, unajua machozi yanatoka hivi, yanateremka yote kama mito. Najiuliza, mbona niko nchi nyingine na hapa ni nchi nyingine, hivi vitu vinatokea wapi? Kitu gani hiki? Nasikia kitu yani mpaka najiuliza. Baadaye sasa ndio nimekuja kuelewa, alikuwa anaiweka Tanzania ndani yake. Anachukua Tanzania, anasema Tanzania, Tanzania, Tanzania utaisaidia hivi, Tanzania utaongea na kanisa langu, utaongea, utalia Tanzania, Tanzania. Alikuwa anaandaa kitu ambacho anakifanya leo. Ndio maana ujumbe wangu unahusu taifa, kanisa la Mungu, sio dhehebu langu na sio watu wenu, taifa, kanisa la Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza baadaye, ndio haya, nataka kusema nini ninapoelekea mwisho wa kipindi cha kwanza? Yoshua alikuwa mwana maombi. Mungu akaona taifa kubwa la namna hii, huwezi kumpa mla ugali na makande na maharage sahani tatu. Huwezi kumpa mtu ambaye hata kufunga hajui. Huwezi kumpa mtu ambaye anafuata ratiba ya ibada kuomba. Huwezi kumpa mtu taifa kama hili, ataliteketeza mchana weupe, wanasema Watanzania. Tunasema Watanzania, atakateketeza weupe. Huwezi kumpa mtu kama huyo eti nchi, atainyonga kwa kamba. Kwa hivyo anampa mtu ambaye amehimili katika ulimwengu usioonekana na kwa njia ya maombi kwanza. Amen. Sasa niulize, unataka uliombee taifa la Tanzania wakati umeshindwa kujiombea tu, wakati umeshindwa tu kuzama rohoni, kwa sababu maisha yako tu ya kiroho tu unashindwa, utaliombeaje taifa kama hili? Unashindwa tu maombi ya kawaida tu ya maisha yako, alafu unataka kuingia kwenye maombi uombee taifa. Unaweza? Chuoni tumefika. Na leo nataka nikwambie kitu. Mpaka sasa ninazungumza, ninahubiri toba na urejesho wa kanisa la Tanzania. Lakini hata watakaoombea kusudi hili litimie ni watu ambao lazima wawe kama Yoshua. Kina chao kiwe hicho cha Yoshua. Watu ambao wanatafuta uso wa Mungu kwa kumaanisha kama Yoshua, na hawana ratiba ya kutangaziwa kanisani, hao ndio wanaweza kubeba kazi hii. Haleluya. Ni washangaza. Haleluya. Si mnaona jengo hili lilivyo, si ndio? Tangu mwaka umeanza nalala hapa kila siku. Sasa na nilisema mliokuja vijana wa kiume tuko hapa ndani. Kama unatafuta godoro urudi nyumbani, tuko hapa. Nilimwambia hata Pastor Andrew kwamba atakayeshindwa hakuna shida, na hatumuoni kama ni mtenda dhambi. Aseme pastor narudi, arudi. Wanaume tuko hapa ndani. Pastor huyu analala hapa, mimi nalala wapi? Na hatuweki godoro chini, tunaweka iko wapi mmeiona? Iko hapo, siko. Kuna kitambaa tunaweka tu kitambaa tu kimoja. Alafu tunalala migongo inauma, tunaomba. Kwa sababu nina kazi kubwa juu ya taifa hili. Kurejesha kanisa lililoacha njia sio kazi rahisi. Siwezi kulala sita kwa sita kila siku nikaweza. Hii kazi si ya kuchezea. Nalala hapa na mwaka huu mzima nitakuwa hapa. Narudi nyumbani Jumapili, Jumamosi usiku tu ndio ninakuwepo nyumbani. Lakini siku zote niko hapa. Kwa tunaongea na pastor kila siku, namwambia ndio naingia hekaluni. Akiwa Tarime. Sasa nitabebaje taifa la namna hiyo alafu nalala kila siku nyumbani? Nakula ugali asubuhi na jioni na mchana. Na nimepunguza mpaka siku za kula. Punguza kabisa, zimepunguza. Budget nimekata mimi, wengine wale. Kwa sababu kuna mahali ninaona lazima nifikishe taifa. Na ili kusudi haliwezi kubebwa na kula ugali. Sasa kuna watu hawajanielewa kufika hapo. Sasa kama unataka nikufundishe njia, vijana wa kiume hata huyo. Tuko wapi? Sawa? Tumeelewana? Ikikushinda hii darasa, wa kike ndio hawatakuwa hapa, nitakuwa na wengine huko. Lakini wa kiume tuko wapi? Na kama wanakuja wengine muambie hapa. Vaa tai yako hapa, suti yako hapa. Sasa nikitoka hapa, umeona uwepo ulivyokuwa unazunguka hapa, si ndio?
Unakula makande, uwepo unashuka kutoka nchi gani? Wapi? Umeshinda kwenye ugali. Haya, tunazungumzia taifa. Hivi unajua unasikia taifa, unaelewa kanisa la Mungu. Tunazungumzia mwili wa Kristo ulivyochanganywa kiasi hicho. Alafu unataka uombe uishi utakatifu huo, uliambie kanisa litubu, sio mchezo. Lazima umejizatiti. Kwa hivyo mwaka mzima nitakuwa hapa, sibanduki. Sawa? Ukinipigia simu usiku utanikuta niko hapa. Nimeshuka madhabahuni. Naomba mtumishi, siku zote hizi hautoki, sitoki. Shida ni nini? Taifa.
Amen.
Jesus Christ. Shida nini? Mwili wa Kristo ulivyo mkubwa hivyo. Unakula tunapumua chakula, unakula unapumua chakula, utaweza? Mwili wa Kristo ulivyochanganywa kiasi hicho. Nawaambia ninyi wanawake, mabinti, na wale mnasema mnaliombea taifa si kanisa, angalieni mfano wa Yoshua. Alidumu bila kutoka. Ninyi mnatoka wiki mbili mnarudi wiki mbili, mnatoka wiki mbili mnarudi wiki mbili. Sasa hivi kazi zimenibanana mpaka hata siwezi kuomba, nalala tu siombi. Zimenibanana. Basi zikubanane tu, ziendelee kubanana. Kwa sababu wewe ni banana. Yaani zimekuwa zinakubanana sana, zinakubana sana. Yaani unasema wewe una shughuli mpaka hata kuomba huwezi. Naomba uniachie taifa niendelee na kazi ya taifa lako. Kwa sababu huwezi kuombea nchi ya namna hii. Hamjui mpaka ushoga umeshaingia katika kila eneo. Nina video hapa nitakuonyesha kama kwenye simu. Ziko hapo kwenye simu, nilirekodi. Nimetoa zinazohusiana na mambo haya yanayozungumzia dunia sasa. Sasa hivi vijana wetu wanaoana shuleni, wanaoana wanaume kwa wanaume, wanaoana wewe hujui. Unashangaa tu kijana hawezi kutembea vizuri nini? Kumbe ni mwanamke wa mwanaume mwingine. Ndicho kinachoendelea sasa hivi. Hamjui. Sasa mnataka hilo taifa mlirejeshe, mnakula tu hivyo. Mko kwenye sita kwa sita, mnageuza tu. Mnataka tu hivyo. Umekuja chuo cha maombi, unataka starehe sana kwenye chuo cha maombi. Itakushinda. Pastor, tuko hapa. Na Tarime nitakuja. Nitakuja Tarime mwezi mzima. Ndani ya madhabahu. Kuna kitu nataka kufanya. Moto utakuwa unashuka kutoka mbinguni hivi, unapasua anga hivi. Umefika muda lazima watu waelewe nini ambacho Mungu anataka. Mungu akasema, sasa taifa langu limefikishwa karibu na Kanani. Hakuna mtu akulifikisha hapa. Nichukue nani? Akatafuta akasema, waache wanaotembea tembea huko, wanaoana kuolewa wanafanya. Si kwamba Yoshua hakuoa, Yoshua naye alioa na alikuwa na mke. Lakini fikiria, alikuwa mwana maombi stadi wa kutisha. Mungu akasema atakayefikisha taifa ni Yoshua. Akasema na unaona Musa hakuambiwa ni wewe, ila Yoshua aliambiwa ni wewe utakayewarithisha wana wa Israeli nchi niliyowapia baba zao, enenda zako kwa ushujaa, fanya kazi hii. Aliambiwa ni wewe, sauti kamili. Kuna muktasari na taarifa na ni taarifa kamili. Ile ilikuwa taarifa kamili, wewe ndio utakayerejesha watu hao. Ni baada ya maombi ya kina akiwa kwenye hema la kukutania. Inasikitisha. Mpaka hapa naanza kujiuliza, nazungumza na kina nani hapa ndani? Sijui kule mlikotoka hapa naitwa nini? Samilo. Sijui humu ndani nazungumza na kina nani hapa. Na sijajua kama kuna mtu kati yenu ambaye ataanza kufanya kama Yeshua. Na sio wanafanya kwa akili zake, atasukumwa na Mungu kwenda katika njia hiyo ya Yeshua. Mkimuona au ukisikia unaanza kwenda huko, jua Mungu ameshakuita. Ameweka kusudi katika maisha yako. Nisikilize. Na ndio maana hata wale ambao Pastor, hebu nisikilize. Hata wale ambao wanasikia wanasema kwamba eti tunaoa, wanaoa, wachungaji wanaoa, sio? Eti anaoa. Ukiona umeoa mwanamke ambaye kwenye idara ya maombi hayo, umezimia. Umeshakufa. Kwa sababu hata Mungu akitaka mtu aende kukaa nyuma ya pastor, lazima awe kama Yoshua.
Hata msiposema amen, nitakwambia hivi vitu utanielewa. Sio sura na umbo 8 6 7, kuna kitu kama hicho. Upumbavu mmeuendesha muda mrefu, ndio maana mnavurugika sana. Lazima huyo mtu awe mtindo huo, kubeba ile huduma, kusimama naye, kumsupport ile maono yaende. Ni lazima aendane na kile kitu cha Yoshua. Ha? Utaendaje kukaa na nabii anayemsikia Mungu moja kwa moja, alafu wewe unamsikia shetani moja kwa moja? Mmepishana au kwa mwilini mia? Haiwezekani. Mabinti, vijana wa kiume, mtasaidiaje hawa watu kwa kuwaambia tu watubu? Haitoshi. Lazima muende kwa njia ya Yeshua. Mkimaliza kuomba, hata ukimwambia tu mtu Yesu anakupenda, kumsalimia, anaanza kulia. Hamjasema amen, hapo unielewa. Yaani unamwangalia unasema Yesu anakupenda, unaona anaanza kulia. Sio analia. Wewe umeshaelewa kwa nini analia. Kuna moto umemgusa. Kuna watu siku moja walipita, walikuwa ni makahaba. Walipita wakaona picha yangu kwenye mkutano mmoja imewekwa hivi. Sirari. Walipoiona inabandikwa wakaangalia, wakakimbia, wanashika vichwa. Sasa aliyebandika anauliza, mbona mnakimbia? Anasema hiyo picha inawaka moto. Na sio mimi, ni picha. Ilikuwa inawaka moto. Sasa usipofika hapo, huwezi kupita hili giza la Tanzania. Huwezi kulipita hili giza. Na mnajua kuna mashindano mpaka Yesu arudi. Giza na nuru, giza na nuru, giza na nuru. Sasa kama hatuendi katika njia ya Yoshua, hatuwezi kuondoa hili giza. Kwa hivyo Mungu anataka watu kuliombea kanisa la Tanzania na kuliombea taifa hili. Hata mimi nahitaji kuombewa ili kazi hii iende. Lakini sio kila mtu atafanya hii, kwa sababu wapo wala ugali tu na wanasubiri kalenda ya kanisa. Je? Ni kama inaandikwa kutoka makao makuu ya Amerika inafika Tanzania kitu kimoja tu. Ndio mnaomba Ijumaa mnasema sala alafu mnamaliza. Na Pentecost nataka muandike Ijumaa na nyinyi mmeandika. Wakija hapo wanapasha tu misuli, wanatafuta kwenda kunywa uji. Wanasubiri tu waende wanywe uji. Hapo tu wanaomba tu wanasema saa imefika kweli. Baba kwa jina la Yesu wewe ni Mungu, saa ifike. Baba kwa jina la Yesu wewe ni Mungu, saa ifike. Baba kwa jina la Yesu wewe ni Mungu, saa ifike. Wanaongeza na hilo kama ombi pia. Na pastor, kwa sababu mnakuwa rohoni mnazama, unakuta saa walishafungua saa zao wanazichungulia, wanaziangalia tu, wanaangalia tu saa, wanaangalia tu saa, wanaangalia, wanabonyeza tu kwenye mfuko, wanaangalia saa, wanasubiri tu sema amen, hao nje kwenye uji. Sasa hawa ndio watu mnataka taifa lirudi. Ndio hizo kwaya mtasikia wanazini wao kwa wao, mbwa. Kazi ya mbwa mtaiona kwenye kwaya hizo. Nitakufundisha tu kwenye semina hii. Mtu akiwa kwenye maombi kuna mambo yanafanyika. Nitakufundisha ndani ya semina hii. Wewe unaweza kuomba kwenda kuomba kitu fulani na Mungu hakupi, anakushughulikia wewe badala ya kukupa unachotaka. Kwa sababu kwenye maombi ni kujitafutia kutengenezwa. Unajitafutia matengenezo ya lazima na watu hawayapendi. Kwa hivyo Yoshua alitengenezwa kwa maombi ya muda mrefu ya kina. Alafu baadaye Mungu alipotaka kuliokoa taifa akamwambia Yoshua, sasa wewe ndiwe utakaye wacha wana wa Israeli nchi niliyowapia baba zao. Nauliza swali alafu namaliza. Kwa nini Mungu hakumchukua Mwisraeli yeyote afanye kazi hii? Waisraeli wengi mnajua walikuwa kazi yao ni kunung'unika. Walikuwa wanasubiri agizo la Musa ili waombe. Hamjasema amen, hamjanielewa. Walisubiri SMS ya pastor, uko wapi hujafika ibada? Uko wapi hujafika? Tunakusubiri ufike ibada uongeze nini? Yaani binti yuko tu kwenye njia anajiendesha kama gari bovu. Tunakusubiri kwenye ibada uje uendeshe maombi. Aya pastor nakuja, na unamsubiri kabisa na nyinyi mmeshawahi, alafu mnakuja mnampa kipindi. Ndio makanisa ya kisasa haya. Yes. Watu wameshachanganywa. Wana wa Israeli mlijua ni malalamiko, Kelele, sijui nini, hawajaridhika, mbona hivi, mbona vile, Mungu umetudhulumu. Ndio ilikuwa kesi zao, na hawakupata muda wa kusoma Torah, sheria ya Mungu, kama Caleb na Yoshua, na hawakupata muda wa kuomba. Na naamini kwamba na Yoshua na Caleb naye alikuwa na maombi, japo hawajatuambia. Naamini kwa sababu hawasingeenda pamoja na Yoshua, wasingeenda pamoja. Mimi kama ninaomba sana, hatuwezi kukaa na mtu asiyeomba sana. Itashindikana tu, hata chumba kimoja hatuwezi kukaa. Tutakuwa tunagongana. Na unafikiri shetani ameingia? Hakuna shetani, anga zimegoma. Yaani za balance zimegongana zenyewe anga. Sababu kuna kuwa na anga la giza na anga la nuru katika nyumba moja au katika mazingira mamoja. Ni kwa sababu mtu mmoja akikosa kuomba, mwingine akaomba, kuna mgongano. Kwa hivyo unaona Caleb na Joshua walikuwa na neno la Mungu ndani yao, Torah, alikuwa wana maombi. Japo kwa Caleb hatujaambiwa, lakini kwa mwonekano wa kuandana na Joshua walikuwa ni kitu kimoja katika sampuli. Na kwa namna hiyo Mungu akajitolea shujaa Joshua, akamwambia ni wewe utakayerejesha nchi, utaipeleka. Kuna watu walikuwa wanasema tumefunuliwa hautafika. Hapana, hata ungefunuliwa Yoshua hatafika, atafika. Kwa sababu maandalizi sio ya siku hiyo, alishaandaa siku nyingi msingi. Hapa alipo anafanya sasa alichoambiwa. Sasa huwezi kusema kwamba tunasubiri. Yes, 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 yes. Amen. Nimemaliza. Tunataka tumwambie Bwana atupe neema ya maombi. Na nataka niwafundishe na mmeelewa. Kanisa la Mungu liko katika hali mbaya. Nimeshaeleza, nafikiri kwenu nilifika, si ndio? Niliwapa tu mwanga, mnajua ninasema nini. Na ndio kazi yangu, nimetumwa Tanzania. Hiyo ndio kazi naifanya. Sina kazi nyingine. Hiyo tu. Hata hii maombi naomba hapa ni kwa sababu ya hilo. Kanisa lirudi. Tumechoka kuona mambo ya ajabu katika madhabahu ya Bwana. Na mnajua wakati tunaomba hapa asubuhi, nikasikia Roho Mtakatifu ananishuhudia. Siku si nyingi kanisa litaenda nyumbani. Hapa sio kwetu. Siku si nyingi kanisa litarudi likotoka mbinguni. Kwa watu wakae vizuri na Mungu. Sasa nauliza swali, ili turejeshe kanisa lipite katika hadhi hiyo ya unyakuo, inahitaji wana maombi. Namuomba Mungu alete wana maombi. Namuomba Mungu ainue watu wa aina hiyo. Sijajua kama wewe utamwambia Mungu, lakini sio la kumwambia Mungu, unahitaji tu kumwambia Mungu nipe neema. Alafu akiruhusu utaona kitakachotokea baada ya semina hii. Inawezekana ulikuwa na msukumo lakini ulikuwa hauelewi vizuri. Sasa utaelewa. Alafu utanyooka kwenye mstari. Na utakaposikia unasukuma kuomba sana, endelea. Endelea. Kwa sababu ndio mwanzo wa mambo makubwa katika ufalme wa Mungu. Ukiambiwa acha nyumbani njoo kanisani, usianze kubisha. Njoo uombe. Ukiambiwa funga mlango, kimbia kanisani, fanya hivyo hata kama mvua inanyesha. Pita kwenye tope, ingia kanisani. Kwa sababu wajuaje Mungu anataka kufanya nini? Sababu mbele yako kuna mambo makubwa yanatakiwa yafanyike. Mimi naliona taifa likirudi la Tanzania nzima, mpaka waabudu miungu wakiachia miungu na kumkiri Kristo, naona kwa macho yangu. Sasa siwezi kuzubaa tu kulala lala. Niko hapa. Na wakati mwingine sio siku tu, kuna wakati mwingine naona kazi imepungua nyumbani, mchana pia sasa nakuwa hapa. Yaani nina usiku na mchana ni hapa. Kwa sababu kuna kitu Mungu ameniambia, kanisa lirudi. Yesu yu karibu kulichukua kanisa. Hata mimi nahitaji watu wa kuniombea. Siwezi kusema najua au naelewa. Hapana. Kama Bwana atakupa kazi hiyo ya kunitaja kwenye maombi, hakuna shida. Na Pastor nani? Pastor Andrew na mwingine, sawa? Akikupa hiyo neema, tuombe, tuombe, tuombe. Kuna kazi nzito. Kanisa haliko vizuri. Wewe hujaelewa. Kuna hali ambayo si nzuri. Na sizungumzii dhehebu. Ni makosa kuzungumzia dhehebu. Mwili wa Kristo umechanganywa. Wakati bi harusi anatakiwa kwenda kwenye ukumbi, bado amevaa matambara na uchafu fulani. Na lazima atolewe haya mavazi avae mengine. Bila kuomba hii hali inaweza ikalisumbua kanisa kwa muda mrefu. Tunahitaji utakaso wa ajabu katika kanisa la Mungu. Tunahitaji kuona ule utukufu wa nyakati za mwisho, viwete wakitembea, jiwe wakisikia, bubu wakisema, saratani zikipona papo kwa papo, ukimwi na vitu vingine vya namna hiyo. Sio kutafuta mjini hapo ulipo, kila mahali. Natakiwa Mungu anafanya kazi hiyo kwa nyakati ambazo tunaishi.
Tunahitaji kuona tu Mungu akifanya mambo ambayo hata waganga wanauliza, tupeni Mungu wenu huyo, turudisheni imani mlionayo, maana ya kwetu tumejaribu imeshindikana.